We all know kwamba wiki iliyoisha kulikuwa na matukio makubwa mawili ambayo yalihusisha soka pamoja na muziki. Hapa nazungumzia tukio la Simba Day pamoja na kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo Yanga nao walifanya jambo lao pale uwanja Benjamin William Mkapa. Story ilianzia siku ya Jumatano ambapo Simba walikuwa kwanza kufanya tamasha lao la Simba Day, na msanii mkubwa tukio hilo alikuwa ni Mbosso ambaye alitrendi baada ya hapo kutokana na performance yake kuwa kali, style ambavyo ameingia na watu wengi stejini na kwenye magari na vitu kama hivyo. Siku ya Ijumaa Zuchu na yeye akaperform kilele cha siku ya Mwananchi Yanga pale. Umeona na shangwe ilivyokuwa kubwa mitandaoni, watu sasa hivi wanachukua show ambayo amefanya Mbosso na show ambayo amefanya Zuchu, afu wanazikompea kwamba nani amefanya show kali. Kuhusu hilo na kuachia wewe mwenyewe utajaji au utaandika hapo chini kwenye comment kupitia YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa na story ambayo inamuhusu Mbosso ambaye leo ameshusha bonge moja la ujumbe baada ya kuperform tamasha hilo la Simba Day, ambapo anasema ilikuwa chupu chupu atoe uhai wake kwa ajili ya kuwapa furaha watoto wa Simba au wana Msimbazi, ambayo pia ni timu yake ambayo anaishabikia. Katika ujumbe huu Mbosso anaandika: barua kwa uongozi na mashabiki wa Simba Sports Club. Asanteni sana kwa kuniamini na kunipa nafasi hii adhimu ambayo mngeweza kumpa mtu yoyote mumtakae, na badala yake mkanichagua mimi kuwa headliner wa tamasha hili kubwa la kihistoria Simba Day. Kwangu mimi hili ni tamasha langu kubwa la kwanza kuwahi kulifanya la uwanjani linalohusiana na mpira wa miguu katika maisha yangu ya muziki. Ndiyo maana nilichagua kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu ili kuhakikisha nawapa furaha mashabiki na wadau wa Simba Sports Club. Ndo maana kwangu halikuwa tu tamasha, bali niliona kama platform ya kuonyesha sehemu ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia na pengine hamkuwahi kuviona hapo awali, mfano kuigiza kwa uhalisia wa daraja la juu, kuimba na vingine ambavyo viliwavutia. Almanusura nitoe uhai wangu kwenye kuandaa furaha kwa wanasimba. Siwezi kusema ni kiasi gani cha pesa nimetumia kwenye hili, ila fahamu kila nilichofanya ni kwa sababu ya mapenzi yangu makubwa na klabu yangu hii pendwa ya Simba Sports Club. Nina imani mlifurahi, na kama kuna sehemu nilikosea au palikuwa na mapungufu, naomba mnisamehe, sababu mimi ni mwanadamu, siwezi fanya vyote kwa ukamilifu. From Mad Max Mbosso Khan. Huu ndo ujumbe ambao ameuandika Mbosso baada ya kuperform katika tamasha hilo la Simba Day ambao lilihusisha muziki pamoja na utambulisho wa wachezaji wapya na benchi la ufundi la klabu ya Simba. Mitandaoni kaibuka mengi kama ambavyo nikwambia, jinsi ambavyo Mbosso ameingia na wale Mad Max wengi na jinsi ambavyo Zuchu naye aliingia kwenye hilo tamasha la Yanga. Ipi komenti yako kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Mbosso baada ya kupewa nafasi hiyo ya kuperform siku ya Simba Day? Na usisahau kuwa kesho kuna mechi ya ngao ya jamii ambayo itaashiria ufunguzi wa ligi kuu ambayo itaanza wiki hii. Mechi ya kesho ni Simba dhidi ya Yanga. Vipi pia maoni yako hapo, nani ataibuka mshindi wa mchezo huo? Mimi naitwa Shineda himself, Shineda_infos on Instagram. Usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaRadio na East Africa TV.